Naam, e bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo vimemeke headline huko mitandaoni ni suala la MWIJAKU kuamua kuwaweka wazi au kuwaasa wasanii wa Bongo Flava kutokana na baadhi ya vitendo ambavyo vimekuwa vikionekana kutoka kwao, hususan katika majanga kama haya yanayotokea. Bwana, katika vitu kama hivi misiba, huaga wasanii hawa kama vile kuna kuwaga na matabaka fulani hivi yanaonekana. Hii ni kutokana na kwamba ukiangalia kwa ukaribu, kwa mujibu wa MWIJAKU jinsi ambavyo amezungumza, ameweka wazi kwamba ukiangalia kwa ukaribu utagundua kwamba wasanii wa Bongo Flava ukitokea msiba wa msanii wa Bongo Flava, basi wasanii wa Bongo Movie wanashirikiana na wasanii wa Bongo Flava, au unakuta wasanii wa Bongo Movie wanakuwa ni kipaumbele, mstari wa mbele kabisa kwa ajili ya kuonyesha ushirikiano katika msiba huo wa msanii huyo wa Bongo Movie, wa Bongo Flava sorry. Yani msanii wa Bongo Flava akifariki, wasanii wa Bongo Movie wanakuwa mstari wa mbele kuonyesha ushirikiano katika msiba. Lakini msanii wa Bongo Movie akifariki, wasanii wa Bongo Flava hawajitokezi kama the way ambavyo wenzao waga wanajitokeza kwenye matatizo yao. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho amekizungumza MWIJAKU na ameonyesha wazi kabisa kwamba sio jambo zuri, sio jambo la busara au la kiungwana kwa vitu kama hivi vikiwa vinaendelea katika hali kama hizi, nyakati hizi ngumu kama hivi tunapoteza au watu wakubwa katika movie industry, watu ambao ni wakongwe wana experience ya muda mrefu wanavyofariki, basi wasanii wa Bongo Movie nao pia wanatakiwa wajitoe kama wenzao wa Bongo Flava wakina Steve Nyerere na Lamata wanavyojitoaga katika misiba ya wasanii wa Bongo Flava. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kwa mujibu wa MWIJAKU, amechukizwa vikali na tabia hiyo, na hata leo mchana tuliona mijadala ilikuwa inaendelea huko mtandaoni, watu wakiwa wanadai kwamba kwa nini baadhi ya wasanii wa Bongo Flava huaga hawajihusishi kabisa na misiba ya wasanii wenzao wa Bongo Movie. Na hii wakatolea mfano, kwa mfano Diamond Platnumz hajaonekana katika misiba takriban minne ambayo ilikuwa imetokea hivi back to back. Umeona eh? Na sio minne tu, nadhani muda mrefu sana, almost misiba yote Diamond huaga haatendi siku hizi. Yani huaga hatokei katika hiyo misiba. Ukiachana na Diamond pia akaguswa Alikiba na Harmonize kwa namna moja au nyingine. Lakini mambo yamekuwa tofauti baada ya Konde kutokea. Umeona bwana, lakini MWIJAKU aliwazungumzia hao wote, na kikubwa zaidi ni kwamba MWIJAKU alitoa masaa 3, maana yeye alitangulia, alifika hapo majira ya jioni msibani kwa marehemu Grace Mapunda maeneo ya Sinza Vatikani jijini Dar es Salaam. Ni kwamba MWIJAKU aliamua mpaka kutoa masaa 3 kwamba ndani ya hayo masaa 3 wasanii wote wa Bongo Movie wawepo pale msibani. Umeona bwana, na kweli majira ya jioni giza lilivyoingia tu, Harmonize moja kwa moja alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wameattend katika msiba huo wa mwanamama Grace Mapunda. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo MWIJAKU amekuwa na impact. Maneno ya busara ambayo ameyazungumza MWIJAKU, ya maneno ambayo yalikuwa na logic, ni kwamba Harmonize amekuwa ni mtii, amekuwa humble na kutokea katika msiba huo. Umeona bwana eh? Lakini pia tukamwona pia MWIJAKU akiwa anachangia, ametia milioni 2. Inavyosemekana ni kwamba MWIJAKU amechangia milioni 2 katika msiba huu, na hii inavyoelezwa ni kwamba Chief Goodlove pia alimtuma MWIJAKU kwa ajili ya kuja kutoa pia salamu za rambirambi kwa niaba yake. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa kuna peji nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na vitu ambavyo MWIJAKU amevifanya. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba MWIJAKU akikabidhi milioni 2 za rambirambi msibani kwa Grace Mapunda, ambapo inasemekana kwamba hizi pesa bwana zimetoka kwa Chief Goodlove, moja kati ya vijana ambao ni maarufu sana hapa Tanzania. Alafu akaeleza hapa chini katika caption kwamba baadhi ya watu mbalimbali wameendelea kufika msibani kwa ajili ya kutoa rambirambi zao. Sasa DC MWIJAKU pia alipofika msibani na akakabidhi kiasi cha milioni 2 kama mkono wa pole kwa Grace Mapunda au Tesa. Ya, hilo ni jina ambalo analitumiaga katika baadhi ya kazi zake za kisanaa, huwa anatumia jina hilo la Tesa na limekuwa maarufu vile vile. Umeona bwana, lakini pia Harmonize naye pia ameonekana akiwepo pale msibani, na hii ikaonekana kwamba ni matunda ya maneno ambayo aliyazungumza MWIJAKU. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba MWIJAKU bwana aliwapa masaa 3 wasanii wote wawe wameshafika msibani, yani Diamond, Kiba na Harmonize. Amewaambia kwamba mpaka mnamo saa 2 muwe mmeshafika msibani, na kweli bwana, muda wala haukwenda sana, Konde tayari Alisha attend na ameshachomoka kurudi kwake, lakini hii imefanya wadau waje waweke comment za kumsapoti MWIJAKU kwa vitu ambavyo amevifanya leo. Kwa mtu hapa amesema kwamba kitu ambacho amekizungumza MWIJAKU ni ukweli kabisa. Hawa wasanii wa Bongo Flava huaga misiba ya Bongo Movie hawapendagi kuhudhuria, wakati wenzao huaga wanajitoa katika misiba ya ndugu zao. Haya, mtu mwingine amesema kwamba bwana, msiba wa mke wa Babu Tale Masogange mbona walifika? Au nyie mnafikaga katika misiba ya watu wote wa wenzenu wa Bongo Flava? Kuna mtu hapa ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba e bwana, ebu MWIJAKU fanya kilichokupeleka msibani, usitake kutamani, usitake tuamini kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao wanaangalia, wanaendaga misibani kwa ajili ya kwenda kuangalia nani kaja na nani hajaja. Umeona, kuna mtu amekuja kumwambia hivyo MWIJAKU kwamba MWIJAKU yeye kama ameenda msibani bwana afanye kilichompeleka msibani na sio kuanza kurekodi detail kwamba nani aliyekuja katika msiba huo au nani hajaja. Haya, kwa mtu mwingine kwamba bwana, kiukweli Bongo Movie ndio waache kwenda misibani. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, wewe bwana unatuchanganya MWIJAKU, sisi wa Bongo chawa hao. Okay. Okay, haya. Huyu ameandika comment haisomeki. Kwa mtu mwingine bwana, milioni 2 za watu za Chief Goodlove ziko wapi? Umeshazipeleka kwenye rambirambi au umezitia mfukoni? Kwa mtu hapa anasema kwamba bwana wewe bwana, hebu nyamaza. Kwa sababu kwamba kiukweli bwana ushawahi ona wapi mtu analazimishwa kwenda msibani? Kuna mtu amekuja kumuuliza hivyo MWIJAKU kwamba ameshawahi kuona wapi mtu akalazimishwa kwenda msibani. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli kabisa, yani hapa MWIJAKU ametisha sana. Siku kila tasnia watazika watu wao na maproducer nao pia watazika na vikenzo wenyewe. Umeona bwana, kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Naona moja kati ya wasanii ambao wanapewaga lawama sana kwamba waga watokei katika misiba ya wasanii wenzao, moja wapo ni Navy Kenzo. Ukiachana na hao akina Alikiba, Diamond na Harmonize, uwaga wanajitoa sometime hawa vijana, lakini Navy Kenzo hawajaigi kuonekana kabisa. Kwa hiyo na wenyewe pia wameanza kutupiwa lawama hizo. Umeona bwana, lakini pia Harmonize bwana ameattend kitu ambacho kimeonyesha kwamba ni jambo la heri, anasikiliza maneno ya watu hususan wakiwa wanaongea pointi ambazo ni za kujenga katika jamii, basi Konde huwa anasikiliza na kumfanyia kazi hivyo vitu. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize leo kuingia msibani baada ya MWIJAKU kuzungumza alichokizungumza bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamempa credit MWIJAKU kwamba ametisha sana kuwakumbusha vijana wenzie wawe wanahudhuria misiba. Yeah. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile kama ilivyokuwa kawaida, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu, kwa sababu pale unapokuwa karibu na channel yetu, basi moja kwa moja inafanya uwe unakuwa wa kwanza kabisa kupata notification kila ambapo tunapandisha update mpya kupitia channel hii ya Trend TV. So hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.